Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ya ilaha nnas, wassalatu wassalamu ala rasulillahi khairi nnas wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunapata kupata darsa kwa siku hii ya leo, kuweza kuona mazito na makubwa kabisa ambayo yanayokwenda kujiri kwa darsa langu leo hii. Basi nikuombe tu uniazime masikio yako ili uweze kupata kusikiliza ni nini hasa lililo kubwa ambalo linaloweza kuondoshea mitihani na mazonge ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama leo hii tutaongelea ilaji saghri thadiyain wa admi wujudiha au kibriha, tiba ya kuponyesha mtu mwenye kuwa na matiti madogo, tiba ya kuponyesha mtu mwenye kuwa na matiti madogo sana, yani umri wake hauendani na matiti alionayo katika kifua chake. Lakini pia kuna mtu mwingine, yani pamoja na kwamba ni mtu mkubwa, lakini kifuani kwake ni sawa sana hamna kitu, kana kwamba hakuna matiti kabisa kifuani kwake. Kwa hiyo tunaleta tiba hiyo kwa yule ambaye asiyekuwa na mwenye kuwa na matiti mdogo sana tofauti na umri alionao, lakini pia anakuwa na umri mkubwa na matiti inakuwa kama hamna kitu. Tunapata tiba madhubuti kabisa ambayo itaenda kuyakuza matiti na yakakaa katika mustawa uliokuwa ni mzuri. Lakini pia kwa wale wenye kuwa na matiti makubwa, kuna mtu mwingine yani titi lake moja ni hili, lingine ni hili. Sasa akija kuyaambatanisha kwa pamoja inakuwa hata kwake yeye mwenyewe anaweza akaona kama ni kero fulani, ingawa matiti bado ni mapambo kwa wanamume wale ambao watakaenda kuwaoa wanawake wa aina hii. Kwa wewe kwako unaweza kuona ni mtihani, lakini kwa yule ambaye uliye naye, mume uliye naye, kwake ikawa ni burudani. Sasa itategemea tu kwamba wewe unapenda au na mwenzako pia anapenda, na kama hapendi au wewe hupendi ukubwa wa yale matiti, basi unaweza kuyapunguza na yakawa madogo, yakashuka yasiwe makubwa sana kama jinsi unavyohitaji. Kwa hivyo darasa langu leo hii litahusiana na jambo hilo biidhnillahi tabaraka wa taala. Niombe uniazime masikio yako ili tuweze kuona ni dawa gani ambazo tunaweza kuweza kuzitumia na tukapata huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaingia katika darasa langu leo hii, ni kuombe usiache kusubscribe channel yako hiyo inaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Umeshaingia hapo, angalia hapo chini kuna maandishi mekundu, yabonyeze maandishi hayo mekundu. Kisha baada ya kubonyeza itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze. Maana yake wewe utakuwa uko tayari muda wote, siku zote, pindi video mpya itakapotolewa na yenye mafundisho ya tiba kwa maradhi ya aina mbalimbali, kwa matatizo ya aina mbalimbali, wewe utakuwa ni wa kwanza kuiona na utapata kujifunza kupitia video hiyo ambayo utakayoweza kuiona. Twende pamoja sasa. Tunasema ilaji sughra athadiyaini wa adami wujudihima au kibrihima, au yani tunasema tiba ya kuponyesha matiti yaliyokuwa madogo sana, lakini pia tiba ya kuponyesha mtu ambaye kifuani kwake matiti kabisa hakuna, lakini pia tiba ya kupunguza au kupunguza ukubwa wa matiti au kuyafanya yawe makubwa. Wataka matiti makubwa ndio unapendelea, basi namna hiyo tunaweza kufundishana. Tunasema binisbati lisaghri hajmi thadyi, kwa sababu tu ya upungufu wa ukuaji wa matiti katika kifua cha mwanamama, au admi wujudihima, au kukosekana kabisa kifuani yakawa hakuna matiti, yani hayapatikani vizuri.
Tunasema zipo dawa maalumu ambazo unaweza kutumia dawa hizo na matiti yale yakakua na yakapata muonekano na shepu iliyokuwa nzuri kama jinsi wenyewe wanavyopenda waume wenye kuoa, kila mmoja anapenda namna gani mke wake atakayemuoa pengine awe na matiti ya namna gani. Ama dawa ya kwanza, naomba uniazime masikio yako yarhamukallah, ili uweze kwenda kuitumia na Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Tunasema zaiti hulba, pata mafuta ya hulba. Pata mafuta ya hulba, hiki ni kitu cha kwanza. Na utakapopata mafuta ya hulba, pata kitu kingine, zait habatu albaraka, pata mafuta ya habatu albaraka. Vitu viwili hivi ukishavipata, tunasema laha taathiran qawiyin ala ziyadati hajmi athadyi lada alfatayat min 2 ila 3 sami ala ma'in au laban. Tunasema mtu huyu mafuta haya yanafanya nguvu kubwa sana, yanayo pawa nzuri sana ya ziyadatu hajmi thadi, kwa kuzidisha ukuaji wa matiti lada alfatayati, kwa mabinti. Yani mabinti ambao umri wake labda binti ana miaka 22, lakini ukiangalia kifuani kwake ni hamna kitu kabisa. Yani binti ana miaka 22 mathalan tu, lakini matiti alionayo yani hata hii simu pia ni kubwa pia. Kwa hiyo hii nayo ni mtihani. Au binti ana miaka 22 lakini matiti alionayo ni hili, lingine ni hili. Sasa hili nalo inategemea sasa kwake yeye kwamba ndio vizuri. Kama anataka lipunguze sawa, kama anataka liache vile vile okay, lakini pia kuyafanya yawe makubwa. Kama mtu ana matiti kidogo, yeye hapendelei matiti madogo, anapendelea matiti makubwa, namna gani ayakuze? Kwa hiyo tunasema mafuta ya habat alhulba, zait alhulba, mafuta ya hulba na mafuta ya habatul baraka, mafuta ya habatul baraka, yote haya mawili, mafuta haya yana nguvu kubwa sana ya kuzidisha ukuaji wa matiti katika kifua cha mabinti wa kike kutoka sentimita 2 mpaka sami, kutoka katika sami 2 mpaka kwenye sami 3 ya ukuaji wa vipimo vya matiti. Nikisema sentimita si sawa sana sentimita hizo ambazo tunazopimia nguo, zinazopimia nguo au nini. Kuna sentimita maalum za upimaji wa matiti kitiba yani. Kwa kutoka sentimita 1, 2 hadi sentimita 3 ya ukuaji wa matiti. Kwa hiyo kwa kutumia maji, kwa kutumia zaitu habatu albaraka, mafuta ya baraka na mafuta ya hulba, utaona namna gani kifua hicho kinavyoweza kukaa vizuri na kujengeka katika shekle na jimbile lililokuwa zuri. Lakini pia kuna yule ambaye anataka sasa yawe makubwa, kutoka kwenye udogo yawe makubwa. Sasa anataka titi moja liwe hivi na lingine liwe hivi. Tunasema apate mafuta hayo hayo, habatul baraka, habatul baraka, mafuta ya baraka na mafuta ya hulba, apate mafuta ya hulba, kisha ataongeza mafuta mengine mwenza yanaitwa zaitul qarra'u, mafuta ya qarra'u, afu apate zaitu tufahul hindi, apate mafuta ya tufahul hindi. Vitu hivi vinne vyenyewe ndio vinaenda kufanya sasa yale yawe mabonge mabonge, yani titi moja ni hili, lingine ni hili, kwa inakuwa ni burudani kabisa. Kwa tunasema akishapata mafuta hayo, tunasema nayo yana taathira kubwa sana kwa kuweza ukuzaji wa matiti kwa mabinti au kwa wanawake. Sasa basi, nimekutolea dawa aina mbili. Dawa aina moja ni kuyakuza matiti kwa mtu ambaye asiyekuwa na matiti, au kuyaongeza ukubwa kidogo, yani kutoka kwenye ule udogo wake alionayo yakae katika hali ya jimbile lililokuwa la kawaida. Na nimekupa kwa yule ambaye anataka yawe sasa ndio yale makubwa kabisa yani. Unaona eh? Kwa hiyo wewe chaguo lako ni hilo. Unaweza kuchagua ni aina gani ya tiba katika hizi ungeweza kuzipata. Lakini sasa Katika dawa zote hizi nilizokueleza, mafuta yote haya, ni vyema ukamtanguliza Allah tabaraka wa taala na kuyapa nguvu yake Allah tabaraka wa taala. Nguvu yake ni ipi ili aende kufanya kazi vizuri kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu? Tunasema al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo dua ambazo zinazoendana sambamba na uondoshaji wa tatizo hili au ukuzaji wa jambo hilo tulilolizungumza. Kwanza kabisa inatakiwa uchukue udhu. Ukishakuwa na udhu, usali rakaa mbili za kukidhi haja na kutaka Mwenyezi Mungu akujibie katika lile ambalo unaloliendea. Ndugu zangu, nikumbukeni ya kwamba dawa ni sababu tu ya kupatia huruma yake Mwenyezi Mungu, lakini mponyeshaji ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo pamoja unatumia dawa, lakini mtangulize Mwenyezi Mungu kwanza, ndipo uweze kutumia dawa. Kwa hiyo hii dawa inatakiwa uifanyie ruqya maalum, kisomo maalum kwa ajili ya kuifanya iwe ni madhubuti na iwe ni thabiti kabisa, ithibiti na kuweza kufanya kazi bila kuwa na udanganyifu wa aina yoyote. Kwa hiyo utasali raka mbili. Baada ya raka mbili zile, biniyati shifaa wal afya, kwa nia ya kusema shifaa wal afya. Lakini pia uwe na sidiki, mkweli kabisa kwamba kweli wewe unataka ponyo yake Allah tabaraka wa taala, unataka huruma yake subhanahu wa taala. Kwa hiyo hizi dua zinazofuata utasoma mara 3, mara 7 au mara 100. Nazo dua hizo zimechanganyika aya za Mwenyezi Mungu, majina ya Mwenyezi Mungu na dua maalum ambayo inaendana na tatizo husika. Na hapa nitakufundisha ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye si Muislamu. Tunasema al-ayatul Qur'aniyya, ama aya za Qur'ani ambazo inatakiwa uzisemee katika dawa yako ambayo umekwisha kuiandaa. Yani ile dawa baada ya kuwa umeshaiandaa, umeshafanya mchanganyo wako maalum wa mafuta husika. Sasa kabla ya kuanza kuchukua na kuanza kupakaa katika yale matiti yenyewe, kabla hujaanza shughuli hiyo, kwanza yale mafuta yasomee kisomo hiki. Soma aya hizi. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Yasin aya ya 79, inasema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrat wa huwa bikulli khalqin alim. Kisha aya nyingine inapatikana katika Suratul Hashri aya ya 24, Allah tabaraka wa taala anasema huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Na aya nyingine pia inapatikana katika suratu Al-Qamari aya ya 12. Allah tabaraka wa taala anasema wafajjarna al-ardha uyuna. Aya hiyo zisomee katika dawa zako. Wakati unasoma aya hizi, iwe ni sambamba na ile dawa, kinywa na dawa zako ziwe karibu. Lakini pia al-ad'iyatu al-munasiba lilmardi, dawa zinazonasibiana kutokana na tatizo hiyo, ghardhi hiyo, utasema maneno haya yafuatayo: Allahumma ya kashifa dhurri والبلوى مع السقم اكشف عني ما أنا فيه فأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بكرمك ومجدك وجودك وفضلك ومغفرتك ورحمتك وجلالك وعزتك وعظمتك، وأسألك بجودك بوجهك الكريم أن تجيب دعوتي وترحم تضرعي وشكواي وأن تشفيني من الداء العضال. Maneno hayo yasemee sambamba na dawa yako hiyo ya kwenda kuyakuza yale matiti yako au kuyanenepesha yawe makubwa. Lakini pia duau bi asma'il husna, dua kwa kutumia majina yake Allah tabaraka wa taala. Utasema maneno haya majina yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kupitia majina yake. Tutasema bismillahi almubdiu almu'id Bismillahi al-Mu'ti al-Wahhab, Bismillahi al-Bari'u al-Musawwir. Majina haya yaseme mara 3, mara 7, mara 100, au kwa kiwango ambacho unaona kwamba itakuwa ni bora zaidi. Basi inshallah yarhamakallah, Mwenyezi Mungu afanye kheri kwako wewe. Utaratibu huu ni mzuri sana sana sana. Mimi katika matumizi ya dawa hizi katika kuwapa watu, wallahi imeonyesha maajabu makubwa na manufaa na matokeo yaliyokuwa mazuri. Na wewe chukue hii, nenda kaitumie. Mwenyezi Mungu yarhamakallah, Mwenyezi Mungu akurahim na akutangulie mbele ya safari yako. Ndugu zanguni, kumbuka ya kwamba waweza pia kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36, au waweza kunipigia pia kwa namba ya 0765 0765 89 30 20, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp pia waweza kunipigia, kunitumia message au kunitumia audio au hata video call tukaweza kuongea. Waweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91. Nikuage, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi